Ino iyai ekiana ana. Ene ana meha na ananaia ino iyai kameha na meha meha. Betan elkraftus eldaniaksa. Ekiana una. Ikiana hama na ena iyai. Ekiana ikameha meha. Hapa bado sijamalizana nao. Kazi ndo kwanza imeanza. Nipo hapa. Mtoto Clemence Mundari. Wembwa nani hakanda ungati.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu.
Ango Tano, subiri kwanza. Usifanye hivyo. Huyu ni mtu mwema kwetu.
Hata hivyo mjomba, huyu ndio mtu aliyenipa kamba ya kufikisha mwili wa Kibena hapa.
Ndiyo Tano. Nimekuja kuwasaidia kuharibu mipango yote ya wachawi wa Chasimba ili Kibena abaki kuwa salama.
Wewe ni msaidizi mwaminifu wa mkuu wa wachawi wa Chasimba. Umewezaje kumsaliti mkuu wako?
Kama nitasalimika kumbakisha Kibena salama, basi nafikiri tutaongea mengi sana. Kwa sasa sina muda wa kupoteza kwa sababu muda wangu wa kukaa Mpigo Tamba umeshakwisha Tanu.
Sasa tunatakiwa kufanya nini ili mwili wa mdogo wangu ubaki kuwa salama?
Tanu, kwa sasa ni lazima tutumie njia batili ili kumsaidia Kibena, kwa sababu wachawi wa Chasimba wanataka Kibena azikwe haraka sana. Hivyo ni lazima Kibena aamshwe ili kuwapoteza maboya na kuwachelewesha katika mpango wao.
Vizuri King, umemalizana na mtu muhimu sana kwa Kicheko, na nadhani hiyo itakuwa taarifa mbaya sana kwake, kwa sababu alikuwa anamtumia yule kwa ajili ya kujua taarifa za watu, nani hayupo pamoja naye na nani yupo pamoja naye.
Nimezamiria kumalizana na mtu yeyote ule ambaye atakuwa ni kikwazo kwetu. Hivyo niambie, ni nani mwingine nataka kumalizana naye?
Mzidole, kwa sasa tunatakiwa kwanza kukutana na Kicheko ili tumchokoze, tuangalie uwezo wake, tupate namna gani ya kuweza kumkabili.
Eno yeyei akumeana ama eno ana ai kamehameha. Twende hata sasa hivi, maana nina hasira naye na nina hamu kubwa sana ya kutaka kupambana naye, kwa sababu nahitaji hii vita ishe mapema Shazad. Wala simuogopi kwa lolote lile, na hata nikimtazama mchana kweupe nakitamani sana kile kibongo chake. Najua kitakuwa kimejaa mafuta, ninaweza nikakimung'unya kama ubuyu wa Zanzibar, kwa sababu nina hamu kubwa na shauku ya kutaka kupambana naye. Naitwa King Mzidole, mwana wa Mazinde.
Haitakiwi pupa kwenye hili, bali tunapaswa kuwa makini sana. Kwanza mimi nitafika kuonana naye, halafu wewe utafika pindi akiruhusu hasira zake.
Ino iyayai akumeana aha. Eno iyai yake akamehameha. Sawa, tufanye hivyo kwa sasa, kwa sababu Kibena kwa sasa yuko upande wetu, japo akili yake na fikra zake zipo kwa huyu Njenje, na huyu Njenje Amekuwa ni mtu ambaye akiingia kwenye njia zangu mara nyingi. Hivyo natamani kama akiingia kwenye 18 zangu, basi sintomwacha salama. Nitamuua kwa mikono yangu miwili.
Njenje amemuonyesha kumuelewa na kumjali, na kabla ya hapo hakuna mwanaume aliyewahi kumfanyia hivyo. Kwa hiyo hali hiyo imetokea kumfanya Kibena kujiamini, na hiyo ndio imemwathiri. Lakini baada ya yote hatajua wewe ni nani.
Eno yayai ameanakaha Kibena ungai kamiana ana. Eno anahi kamehameha.
Tano, Sala, ninaifanya kazi hii kwa mapenzi sana, kwa sababu sitamani kuona hii nafsi inapotea tena bila hatia. Hivyo ninayaweka maisha yangu rehani kwa ajili ya kunusuru maisha ya Kibena. Zoezi la hapa ni kuamsha mwili wake tu, ili mwili wake tuuache uhuru, ili utawanyike na usambae katika ulimwengu huu. Na sisi kazi yetu itakuwa ni moja tu, kuutega mtego ili kivuli na mwili wake vikutane. Lakini inahitajika umakini mkubwa. Mara zote tunapaswa kujua mwili huu uko wapi.
Fanya uwezavyo. Mimi nikijiona ni kama sintakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu.
Mali zangu zote nijivunie,
Kibena, Kibena, amka, amka Kibena, amka,
Zangu zote
amka, amka,
sitakwenda nazo, watachezea.
amka Kibena, amka,
Mimi nikijiona ni kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu.
amka, amka, amka,
Mali zangu zote nijivunie, ni kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu.
amka Kibena.
Mali zangu zote nijivuniazo, sitakwenda nazo.
Mwasi, karibu sana nyumbani kwangu. Mbona sura yako inaonyesha kama upo kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo. Ni nani alokunyima amani katika ardhi yangu ya Chasimba?
Mkuu, hakuna kiumbe chochote kile ambacho kinaweza kukanifanya mimi nikakosa amani kwenye ardhi hii ya Chasimba.
Nimependa ujasiri wako Mwasi. Hakika nimeongeza mtu makini sana na shujaa katika mbago yangu.
Usiwe na wasiwasi na mimi mkuu. Mimi niko pamoja na wewe kwenye shida na raha. Ila nilikuwa na ombi moja tu kwako.
Ni ombi gani la Mwasi unalitaka kutoka kwangu?
Nilikuwa naomba kuona kimvuli cha Kibena.
Unataka kuongea nacho nini?
Nimependa kukiona mkuu, kwani nimesikia habari zake nyingi tu nzuri. Hivyo nilitamani kumuona tu na sio kwa ubaya.
Kivuli cha Kibena kwa sasa kipo kwa Zita Mwanakombo, hivyo wote mnapaswa kuwa nacho mbali ili kuepuka maafa, na atakayeenda kinyume na mimi sitosita kumtoa uhai.
Nakuelewa mkuu, ila nilikuwa naomba kumuona kwa leo tu.
Ah, basi sawa. Zita Mwanakombo, Zita Mwanakombo.
Naitwa Zita Mwanakombo. Jina langu likitajwa popote pale, basi nitafika kwa wakati. Mkuu, haya sasa mniambie kuna shida gani?
Bila shaka unamfahamu Mwasi. Yeye kwa sasa ndiyo kiongozi wa mkoba wenye uchawi mweusi, hivyo mkutanishe na kivuli cha Kibena.
Mkuu, kivuli cha Kibena kwa sasa kipo katika uangalizi mkubwa sana, kwani kila mtu anakiwinda. Hivyo nimeamua kuhifadhi katika pachipachi ya mti mkubwa mpaka pale nitakapotambua kuhusu mwili wake.
Zita Mwanakombo, we ni kijana wangu mtiifu, hakika umefanya jambo sahihi sana. Mwasi, itabidi uwe na subira kidogo mpaka muda utakapofika. Kwa sasa huwezi kukiona kivuli cha Kibena.
Ni bora Njenje umerudi, maana hali imechafuka katika mbago yetu ya Umungi.
Mama Kabichi, kuna jambo gani limetokea kipindi ambacho mimi sipo?
Sauda ameuawa na mkuu, Na kila aliyoasi katika hii mbago yetu anatafutwa. Lakini pia kivuli cha Kibena na Mwasi wana mgogoro mzito sana.
Sauda alale salama malaloni kwake, lakini kivuli cha Kibena na Mwasi wamekutana vipi?
Aha. Inasemekana kwamba Sauda ametoa siri kwamba kivuli cha Kibena kinakupenda wewe, lakini pia Mzidole amepata uwezo wa kukiona kivuli cha Kibena. Hapo mkuu anahisi kwamba uwezo huo umetoka kwa Sauda, ndipo hapo kilipomlamba Sauda.
Mama Kabichi, kivuli cha Kibena kimejambia vitani, kimeshtua maadui. Nitaiweka wapi mimi sura yangu jamani? Eh? Kwa nini kinaleta shobo kiasi hiki? Eh? Hata kama umempenda mtu ndio utangaze sasa. Ndio utangaze. Watu tuna mipango yetu bwana. Ila usiwe na wasiwasi. Hili jambo mimi nitalishughulikia kwa sababu nimesharudi. Nitaweka sawa kila kitu.
Ni kweli kimejambia vitani iko kivuli na kimestua maadui. Maadui wenyewe ndio sisi. Sasa nikuulize kitu, huko mwenzetu ulikokwenda umefanikiwa?
Mama Kabichi, huko hali ni mbaya sana. Yaani ni sawasawa tumepanda miwa imeota michongoma. Yaani kwa kifupi tumechelewa. Mwili wa Kibena umechezewa. Na kitu cha kutisha zaidi na cha kustaajabisha, mwili wa Kibena haupo.
Hayo makubwa. Lakini Njenje, sio tuletee janja janja zako wewe. Na kama kuna kitu chochote umefanya, yani ujanja wowote uliofanya, mkuu akijua umekwisha. Unajua kabisa mkuu hana chawa.
Mimi sijafanya kitu chochote kibaya. Mimi nimetumwa kazi, nimeenda kuangalia. Kazi imekuwa ngumu, nimerudi. Na kuhusu mkuu, wewe niachie mimi tu. Akisumbua sana namtupia nzi kigoli, avunje ungo mwilini kwake.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu haya uvungu mpaka
Jua mkuu hawezi kukufollow wewe hata siku moja.
uiname uvungu, uvungu uo uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu uo uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu uvungu.
Niliwahi kuona wanawake wengi majasiri, ila wewe umewazidi wote.
Kwa nini unasema hivyo Dula?
Ulichokifanya Sara sio kitu rahisi. Umemsaidia Kibena bila kujali ukubwa wa tatizo lake.
Iko hivyo Dula. Unajua maisha yanatufunza tuwe majasiri na kuweka uoga pembeni. Alafu pia si unajua kwamba kichaa anachekesha ikiwa atokei kwenu.
Sara, ni kweli unachosema, na mimi nimetokewa kuvutiwa sana na ujasiri wako.
Dula bwana, ile jambo la kawaida tu.
Kwako unaweza kuona kawaida, ila kwangu ndoto yangu imetimia, kwani nikiwa karibu yako nitakuwa salama.
Dula, kuwa pembeni yangu kivipi?
Baada ya haya matatizo yote kuisha, nataka kukuoa.
Unioe?
Yeah.
Aisee. Kumbe Machibi alikuwa anataka kuniingiza mkenge, si ndio? Na dhumuni lake hasa lilikuwa ni nini? Na kwa nini afanye hivyo?
Nini? Machibi alikuwa mpelelezi wa mkuu. Alikuwa anafuatilia nani yupo kinyume na mkuu na ni nani msaliti ili aweze kupeleka taarifa. Bahati nzuri Mzidole ametusaidia kujua ukweli.
Sasa kaka, Kuna kitu mimi nakiona hapo. Hivi kwa nini tusiungane na Mzidole ili mradi tukaishi kwa amani na utulivu katika mioyo yetu?
Upo sahihi, ila natupaswa tuwe pole, maana tukikurupuka kifo hakitakuwa mbali na sisi.
Lakini mpaka sasa hivi tushakomaa. Mimi na imani sasa hivi tuko hatuhitaji kabisa kuwa wanyonge. Kama tunafanya maamuzi, ni vyema tufanye maamuzi.
Eneni, majuto ni mjukuu kaka. Ni lazima tuishi kwa tahadhari kuliko kutumia miemko.
Nimekuelewa.
Basi sawa, inapaswa tufanye hivyo.
Ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayeye mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo.
Mwasi, nimekuja kukuonya, maana kwa sasa tuna mpango mkakati wa kuangamiza wachawi wote wa Chasimba. Hivyo ningependa ujisalimishe kabla ya kupata madhara yote yale.
Mzidole, kwa nini kila tukionana unaongea maneno makali na ujasiri hata bila uoga? Kwani unajiamini nini hasa? Na ikiwa mkuu wangu ana masikio makali na ana uwezo wa kuona mbali hata kilichopo uvunguni bila ya kuinama,
Yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayeye mama yo yo yo.
Ninaposimama mimi, hakuna kiumbe chochote wala mtu yoyote ule ambaye anaweza akaona wala kuhisi kitu chochote kile ambacho ninakifanya mimi kwa sasa.
Yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayeye mama.
kwani nataka nini kwenye maisha yangu?
Nataka kujua ni mpango gani uliokuwepo nao katika kichwa chako kuhusu mbago yenu ya kichawi, na vipi unaweza kunisaidia kukigomboa kivuli cha mpenzi wangu Kibena kutoka kwa mkuu wako Kicheko?
Sitaki kuwa mchawi, na mtu pekee wa kunitoa kwenye hili giza ni Mzidole. Hivyo nimwambie kila kitu, hadi kuhusu kivuli cha Kibena kutaka kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wangu Njenje.
Nitakujua tu upo upande gani Mwasi, na nikijua unanizunguka basi nitakumaliza bila huruma.
Yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayeye mama yo yo yo.
Ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayeye mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo. Yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayeye mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo,